Manabii na Wafalme ni kitabu kilichoandikwa na mwandishi mashuhuri Ellen G. White. Kimejaa historia na mapito mbalimbali ya wafalme na manabii mbalimbali ambao waliwahi kuinuka katika dunia hii.
Take up thy cross and follow me.
Uzoefu wao katika maisha ya kimwili na ya kiroho umeelezewa vyema katika kitabu hiki. Ungana pamoja nami katika kukipitia kitabu hiki cha Manabii na Wafalme na Wafalme na Wafalme na Wafalme.
I heard my master say, I gave my life to ransom thee. Surrender your all today.
Sura ya 11. Mungu atetewa katika mlima Karmeli. Eliya akiwa anasimama mbele ya Ahabu alidai kwamba Waisraeli wote pamoja na manabii wa Baali na Ashtoreth wakutane naye juu ya mlima Karmeli. Akaamuru akisema, basi sasa upeleke watu unikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebel. Amri hii ilitolewa na mtu aliyeonekana kana kwamba anasimama mbele za Mungu, na Ahabu alitii mara moja kana kwamba nabii ndiye aliyekuwa mfalme, na Ahabu alikuwa ni raia. Wajumbe walitumwa kwa haraka wakaenda katika nchi yote kuwaalika watu wote wakutane haraka na Eliya pamoja na manabii wa Baali na Ashtoreth. Katika kila mji na kijiji watu walijitayarisha kwa mkutano huo kwa siku iliyopangwa. Kadri watu walivyosafiri kwenda mahali pa mkutano, mioyo ya watu wengi ilikuwa na wasiwasi. Kuna jambo la pekee lilikuja, au sivyo? Kwa nini watu wote wakusanyike huko Karmeli? Je, kuna hatari gani nyingine inayotaka kutuangukia? Kabla ukame haujaipiga nchi, mlima wa Karmeli ulikuwa ukipendeza sana. Chemichemi za maji zilianzia huko zikafanya vijito vinavyotiririka daima, na miteremko yake ilikuwa ikipendeza kwa ajili ya maua yake ya mwituni. Na sasa uzuri huo wote umeumbuka kwa ajili ya laana ya ukame. Madhabahu zilizojengwa huko kwa ajili ya kuabudia Baali na Ashtoreth zilikuwa zikisimama kwenye miti isiyokuwa na majani. Katika kilele kimojawapo kilicho kirefu palikuwa na magofu ya madhabahu ya Bwana Mungu. Mlima wa Karmeli uliinuka juu kabisa na vilele vyake viliweza kuonekana toka pande zote za nchi. Chini ya mlima palikuwa na mahali pengi pafaapo, ambapo watu wakisimama hapo wanaweza kuona vizuri mambo yanayotendeka juu kileleni. Mungu alikuwa amedharauliwa na waabudu sanamu hawa kwa kufanya ibada zao katika mwitu huo, na sasa Eliya alipachagua mahali hapo ili kuonyesha uwezo wa Mungu na kulitukuza jina lake. Asubuhi na mapema ya siku iliyopangwa, makundi makundi ya Waisraeli walioasi walikusanyika mlimani wakiwa na hamu kuu ya kuona mambo yatakayotokea. Manabii wa Yezebeli walikwenda huko wakiwa na mavazi yao rasmi. Mfalme Ahabu alitokea kwenye fahari kuu, akakaa mbele ya makuhani wake. Alipofika, waabudu sanamu hao wakamkaribisha kwa vifijo. Lakini hata hivyo, mioyoni mwa wakuhani palikuwa na wasiwasi kwa ajili ya neno la nabii Eliya ambalo limefunga mbingu kwa miaka 3.5. Walikuwa na matazamio ya jambo fulani baya kuwa litatokea. Miungu yao waliokuwa wakitumaini haikuweza kukanusha neno la Eliya la kuilaani nchi na kuifanya iwe kame. Ibada zao za kimizimu, sala zao na kilio chao, kafara zao za daima na mambo yao yote walioyafanya ili kuleta mvua hayakufua dafu. Eliya akaangaliana na mfalme Ahabu na manabii wa uongo na kuzungukwa na majeshi ya Israeli. Alisimama akiwa mtu mmoja tu ambaye anamdhihirisha Mungu na kumtukuza. Mtu ambaye Watu wote wa ufalme wa Ahabu walimlaumu kwa ajili ya dhiki iliyowapata. Sasa yuko mbele yao waziwazi, bila ulinzi wowote, mbele ya Ahabu, mbele ya manabii wa Baali na Ashtoreth na watu wa vita, na watu maelfu waliwazunguka. Lakini nabii Eliya hayuko peke yake. Juu yake na kando kando yake wako walinzi wa mbinguni wakimlinda, malaika ambao uwezo wao ni mkuu sana. Nabii alisimama mbele ya jeshi kubwa hili bila wasiwasi wala woga, akijua wajibu wake na kazi aliyopewa kufanya na mfalme wa wafalme. Uso wake uling'aa kwa ajili ya kujitoa kwake. Watu walingojea kwa shauku kile atakachosema. Kwanza akiangalia madhabahu ya Bwana iliyobomoka bomoka, halafu akiangalia makutano. Eliya alipaza sauti kama parapanda akisema, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni. Watu hawakumjibu neno lolote. Hakuna hata mtu mmoja katika mkutano mkubwa ule aliyethubutu kumkiri Mungu. Udanganyifu mkuu unaofanana na wingu zito jeusi uliwafunikiza Israeli, ukawafanya kuwa vipofu. Uasi huu haukuwafunikiza wote mara moja, lakini uliwafunika taratibu kwa kadri ile waliokataa kujali maonyo yaliyotumwa kwao na Mungu. Kila mara wanapojitenga na haki na kila mara wanapokataa kutubu, walizidi kuzama zaidi na zaidi na kuwa mbali na mbingu. Na sasa wakati huu wa shida walizidi kushupaza mioyo yao na kukataa kujitia upande wa Mungu. Bwana huchukizwa na hali ya kutojali na kutokuwa mwaminifu wakati wa shida katika kazi yake. Malimwengu yote yanaangalia kwa hamu kuu mashindano ya mwisho yanayoendelea katikati ya wema na uovu. Watu wa Mungu wamekaribia mipaka ya ulimwengu wa milele. Kwa hiyo, ni jambo gani lililo muhimu kwao zaidi ya yote? Mungu anao mashujaa wa imani hata sasa, watu wanaofanana na Yusufu, Eliya na Danieli, ambao haoni aibu kuwaita kwamba ni watu wake wa pekee. Mungu huwamwagia mibaraka watu wake wenye matendo, watu ambao hawapotoshwi na kuacha mstari wa wajibu wao, lakini kwa juhudi ya Mungu huuliza swali hili: ni nani aliye upande wa Bwana? Watu ambao hawataridhika kuuliza swali hilo tu, bali watakaowaita watu wengine walio upande wa Bwana wajidhihirishe kwa Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Watu kama hao huunganika na Bwana katika mipango yao na katika mapenzi yao. Sheria ya Bwana huwa mwongozo wao. Kwa ajili ya kumpenda huwa tayari hata kufa kwa ajili yake. Kazi yao ni ya kupokea nuru kutoka mbinguni na kumulikia ulimwengu dhahiri. Neno lao kuu ni uaminifu kwa Mungu. Wakati Israeli walipokuwa wakisitasita mlimani Karmeli, Eliya alipaza sauti yake tena akisema, mimi nimesalia, mimi peke yangu, nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo watutolee ng'ombe wawili, wao na wajichagulie ng'ombe mmoja, wakamkatekate na kuweka juu ya kuni, wasitie moto chini, nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi manabii wa Baali, ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto, na awe ndiye Mungu wetu. Makusudio ya Eliya yalikuwa ya wima ambayo watu wasingeweza kuepuka. Kwa hiyo walipata ujasiri wa kujibu na kusema, maneno haya ni mazuri. Manabii wa Baali hawakutoa sauti zao kwa ajili ya kutokukubali kwao. Lakini Eliya akiwaelekea alisema, jichagulieni ng'ombe mmoja, mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkaliite jina la Mungu wenu, Wala msitie moto chini. Manabii wa uongo wakionekana kwa nje kama watu mashujaa wenye majivuno, hali katika mioyo yao dhamiri zao zikiwashuhudia kuwa wana hatia, walitengeneza madhabahu yao, wakaanza kumsihi Baali awasaidie, huku wakirukaruka, wakigaagaa chini, wakipiga yowe, waking'oa nywele zao na kujikatakata miili yao kwa visu. Saa za asubuhi zilipita, adhuhuri ikapita. Hata hivyo hapakuwa na dalili yoyote ya kuonyesha kuwa Baali anasikia maombi ya watu wake waliodanganyika. Hakuna sauti yoyote wala jawabu kwa sala hizo za kiwazimu. Kafara yao ilidumu kuwa vile vile bila kuteketezwa. Walipokuwa wakiendelea na sala zao za kiwazimu, baadhi ya makuhani walikuwa wakijaribu kufanya uchawi ili moto wake bila kupulizwa na mtu, hivyo wapate kuwaaminisha watu kuwa Baali ameleta moto. Lakini Eliya alikuwa akiwachunguza sana, na makuhani hao wakitumaini kuwa wanaweza kugundua hila ya kuwasha moto, waliendelea huku wakiomba. Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka akisema, muiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyu. Labda anazungumza au ana shughuli au amesafiri au labda amelala, sharti amshwe. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na nyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, wakatabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Shetani angefurahi sana kuwasaidia watu ambao amewadanganya hata wakakubali kumtumikia yeye. Angefurahi sana kuwatumia moto kwa njia ya umeme ili uteketeze kafara yao. Lakini Mwenyezi Mungu amemwekea mipaka ya uwezo wake ambayo hawezi kuipita. Kwa hiyo hakuweza kuleta hata cheche moja ya moto katika madhabahu ya Baali. Mwishowe sauti za makuhani ziliziba kwa sababu ya kupiga kelele. Mavazi yao yakawa na madoadoa ya damu ya miili yao waliojikatakata. Wakapigwa butwaa, hali wamekata tamaa kabisa. Hali yao ya msisimko wa kiwazimu ikatoweka. Sasa wakageuka kulaani miungu yao ya jua. Eliya alikuwa akiwaangalia kwa makini, maana alifahamu kuwa kama makuhani hawa wakifanya ujanja hata kuwasha moto kwenye madhabahu yao, angeraruliwa vipande vipande. Jioni kakaribia, manabii wa Baali wako hoi, wamebung'aa. Kila mara mmoja anatoa shauri hili na mwingine shauri lile, mpaka mwishowe wakakaa tu bila kufanya lolote. Makelele yao yakanyamaza kimya, hayakusikika tena huko mlimani Karmel. Wakaacha mashindano yao na Eliya. Mchana kutwa watu walikuwa wakiangalia mambo ya makuhani walioshindwa kuleta moto. Walikuwa wakiangalia jinsi walivyokuwa wakipiga kelele, huku wakirukaruka na kujiviringisha huko na huku kuzunguka madhabahu yao, kana kwamba wanakusanya miali ya jua ili iwawashie moto. Watu walikuwa wakiangalia kwa hofu jinsi makuhani hao walivyojijeruhi kwa kujikatakata. Wakaona jinsi ibada ya sanamu ilivyo ya kipumbavu. Wengi katika kundi hilo lililokusanyika walichoka kuona maonyesho ya kishetani, wakawa wanangoja kwa hamu sana kuona mambo ya Eliya. Wakati huo ulikuwa wa kutoa dhabihu ya jioni, na Eliya akawaambia watu, nikaribieni mimi. Watu walipomkaribia huku wakitetemeka, akageuka kuangalia madhabahu iliyobomoka bomoka ambayo watu walimwabudia Mungu hapo zamani. Kwake yeye magofu haya ni yenye thamani zaidi kuliko madhabahu maridadi sana za Baali. Eliya akaitengeneza madhabahu iliyobomoka Kule kuitengeneza, Eliya alionyesha heshima aliyokuwa nayo kwa agano ambalo Mungu alilifanya na wana wa Israeli wakati wa kuvuka mto Yordani na kuingia Kanaani. Akichagua mawe 12 kwa hesabu ya wana wa Israeli, alijenga madhabahu kwa jina la Bwana. Makuhani wa Baali wakiwa wamechoka mno na nguvu zimewaishia kwa juhudi zao za bure walizofanya, walingoja kuona kile Eliya atakachofanya. Walimchukia nabii Eliya kwa ajili ya kuihafifisha miungu yao, lakini walimuogopa kwa ajili ya uwezo wake. Watu waliendelea kungoja wakati Eliya alipokuwa akiitayarisha madhabahu, huku mioyo yao ilikuwa imejaa hofu. Hali tulivu ya nabii iliyotofautiana sana na hali ya harara ya manabii wa Baali ambao walikuwa kama wenda wazimu, iliwavutia wengi. Madhabahu ya Bwana ikawa tayari. Nabii akafanya mfereji kando yake. Alipokwisha kupanga kuni na kuweka kafara juu yake, aliwaamuru watu kujaza maji mengi juu yake. Akasema, jazeni mapipa 4 ya maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara mbili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaijaza mfereji wa maji. Eliya akiwakumbusha watu juu ya hali yao ya uasi iliyosababisha adhabu ya Mungu kuipiga nchi, aliwaita wamrudie Mungu wao wa baba zao kwa kutubu na kuacha njia zao mbaya, ili hukumu ya Mungu iondolewe. Kisha akiinua mikono yake kuelekea juu, aliinamisha kichwa chake na kutoa sala fupi. Manabii wa Baali wamekuwa wakiomba na kurukaruka na kufanya ghasia za kila namna, lakini Eliya alipoomba hakupiga kelele za kijinga, wala sauti yake haikusikika ikitamka maneno ya upuuzi huko mlimani Karmeli. Aliomba kama mtu ajuaye kuwa Mungu yupo hapo, akiona mambo yote ya hapo na akisikiliza maombi yake. Manabii wa Baali waliomba kijeuri kwa kupayuka payuka, lakini Eliya aliomba kwa heshima na kicho, akimwomba Mungu ajitukuze juu ya Baali ili Israeli wapate kuongozwa na kumrudia yeye. Nabii Eliya alisema, Bwana Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza mioyo wakurudie. Watu wote wakawa kimya kabisa. Makuhani wa Baali wakatetemeka kwa hofu. Dhamiri zao zikawashuhudia kuwa wana hatia. Hivyo walitazamia adhabu iwaangukie. Mara moja baada ya sala ya Eliya kumalizika, miali ya moto yenye kung'aa kama umeme ilishuka kutoka mbinguni, ikateketeza dhabihu iliyowekwa madhabahuni, ikaramba na maji yaliyokuwa yamejaa katika mfereji. Hata mawe ya madhabahu pia yaliteketezwa. Mng'ao wa moto uliangaza mlima wote, ukawatia watu kiwi katika macho yao. Chini katika mabonde ya mlima, mahali watu wengine wengi walipokusanyika kuangalia mambo yanayotendeka juu ya mlima, waliuona moto wazi wazi uliposhuka kutoka juu, nao walishangaa mno. Moto huo ulifanana na nguzo za moto uliowatenganisha Waisraeli na Wamisri katika bahari ya Shamu. Watu waliokuwa juu ya mlima waliinama mbele za Mungu wakasujudu. Hawakuthubutu kuangalia moto ulioshuka kutoka mbinguni. Walihofu kwamba hata wao pia watapitiwa na moto na kuteketezwa.
Walijikuta wakiwa na hatia, na katika mienendo yao mara moja wakamkiri Mungu wa Eliya kwamba ndiye Mungu wa baba zao anayestahili kuabudiwa. Kwa hiyo wakapaza sauti zao kwa pamoja wakisema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Sauti hizo zilisikika dhahiri katika mlima wote na katika mabonde yote. Mwisho wameona jinsi walivyomdharau Mungu na kumwacha. Tofauti ya kuabudu Baali na kumwabudu Mungu ikadhihirika wazi. Wakaona kuwa Mungu ana haki kuzuia mvua isinyeshe mpaka watakapotubu na kumrudia. Sasa wanakiri kwa moyo kwamba Mungu wa Eliya ndiye Mungu mkuu kuliko miungu yote. Makuhani wa Baali waliangalia mambo hayo kwa hofu kuu, jinsi Mungu alivyodhihirisha uwezo wake. Walakini hata katika mshangao wao na wakiona utukufu wa Mungu mbele yao, walikataa kutubu wala kuacha njia zao ovu. Walidumu tu kuwa manabii wa Baali. Kwa hiyo wakajionyesha kuwa wanastahili kuangamizwa. Ili kusudi wa Israeli waliotubu walindwe wasiambukize uovu tena na watu wale waliofundisha kumwabudu Baali, wasiambukizwe uovu tena na watu wale waliowafundisha kumwabudu Baali. Eliya akaambiwa na Bwana awaangamize walimu hawa wa uongo. Tangu hapo hasira ya watu ilikuwa imeamshwa juu ya watu hawa, na Eliya alipoamuru kwamba wawakamate hao manabii wa Baali asiokoke hata mmoja, watu walitii mara moja. Waliwakamata manabii hao wakawapeleka kwenye kijito cha Kishon. Pale pale siku ile ile ya kukata shari kumrudia Mungu, manabii wa Baali wakauliwa mbali.